Baba alikuwa anarudi usiku, tunamwomba hela madaftari, anasema tumkumbushe asubuhi. Hali inaonekana ni kuwa hana hela. Maswali yetu ni kuwa asubuhi atapata wapi pesa wakati amelala ndani? Asubuhi tunagundua baba alitoka kabla yetu na hela madaftari alimwachia mama. Lile somo pana sana. Kuanzia siku hiyo nilijiahidi nikikuwa nitakuwa mume na baba kweli kama alivyokuwa baba yangu. Tumetokea kwenye familia za ukikosea serious, mama anakusema kwa masaa 2.5, akimaliza anasema yangu ni hayo machache. Tumetokea kwenye familia ambazo baba akiwa ndani ndio mwenye nyumba, akiondoka yeye utawala unarudi kwa mama, mama akitoka kaka anakuwa baba, dada anakuwa mama. Mama alipigwa na baba chumbani, walipotoka walifungana vifungo vya shati mlangoni. Mama atashinda ndani na asemi kwao kama kapigwa. Baba atarudi na zawadi usiku kuonyesha za asubuhi zilikuwa hasira za nje ya uwezo wake. Nikajiahidi nikikuwa nitakuwa kama baba na nitamwomba Mungu anipe mwenye moyo wa mama. Kwa siri sana tulimsikia baba akisema kwa sasa hali sio nzuri na haelewi itakuwaje. Na kwa siri sana mama alipika mboga ya hali ya chini kabisa, lakini akaifanya ikawa tamu kwa upishi wake uliotukuka. Yule mwanaume alimchagua mkewe kuwa msiri wake na mke alichagua ujuzi wake, usimdhalilishe hata kidogo. Hapo nikagundua mwanamke kujua kupika sio option, ni lazima.
Imeandikwa na Jovin Jr.